No to political prosecutions. Obviously.
Now, meanwhile, the Ganda by-election is underway with high turnout on recorded during morning hours. Now, 16,632 voters are expected to vote in 12 polling centers and 30 polling stations. Four candidates, including Ruben Katana of ODM, Abdurrahman Omar, an independent candidate, Joseph Kiponda of the Jubilee Party, and Kadu Asili's David Mitsanze, are contesting for the seat.
Naona uchaguzi umeanza vituoni kote. Tumejaribu kuangalia vituo fulani na tukapata kwamba kulikuwa kuko sawa, watu wametoka kwa amani, kwa utulivu, watu wanapiga kura, wana exercise haki yao ya kidemokrasia. Na mpaka kufikia sasa nafikiri hatujapata ripoti yoyote kwamba kuna shida mahali popote. Watu wamekuwa wakienda vizuri, na kwa sababu tumetoa wito kwa watu wetu watoke kwa amani na waendelee kupiga kura. Naona kama tuna matarajio makubwa kwamba zoezi hili litaendelea kwa njia ile ambayo tulitarajia, kwa njia ya amani, kwa njia ya haki.
Vituo vyote 12 vimefunguliwa saa 12 kamili na zoezi limeanza kwa uzuri, mbali na kuwa kunanyesha, lakini wapigaji kura wamejitokeza kwa wingi. Wapigaji kura katika eneo la Ganda ni 16,623. Tunawahimiza wananchi wajitokeze kwa wingi kwa sababu usalama ni umedumishwa vizuri. Tumeongea na OCPD hata saa dakika 5 zilizopita nimeongea na OCPD na amenihakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha katika eneo hili la Ganda.
We are happy. Things are going on well. I think IEBC has prepared themselves very well and want to commend IEBC for the good job that they're doing so far to ensure that our voting is going on. The security is beefed up very well. We want to thank the IG for ensuring that security is paramount, and he has beefed it up very well. And we are seeing the people are peaceful and happy that they're exercising their